Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
E bana, mambo vipi? Habari za muda na wakati kama huu, mdau wa michezo kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Azarsports. E bana, kwenye meza yangu hapa kuna faili la klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo kwenye siku mbili hizi tatu kumekuwa na madai mengi sana yakianziwa na kocha aliyekuwa kocha wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera, lakini pia kuna wachezaji kadha wa kadha ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wakiwa wameandika barua za kuweza kuomba kuvunja mikataba yao. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, aliyekuwa kocha wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera naye ameweza kurudi hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kufuata stahiki zake, na ametishia kuweza kwenda kuishtaki klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kule kwenye shirikisho la mpira duniani yani FIFA, endapo stahiki zake hazitalipwa ndani ya wiki moja kama jinsi ambavyo Mwinyi Zahera ameweza kuainisha. Lakini mbali na hiyo pia, kama jinsi ambavyo tunajua, wachezaji wengi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wameandika barua takriban wachezaji wanne wakiweza kudai mishahara yao kwa takriban miezi mitatu, na wengine wawili wameshavunja mikataba inavyosemekana, ambaye ni Sadney Urikhob pamoja na Lamine Moro, wote wakiwa wameshavunja mikataba. Lakini Mwinyi Zahera yeye amesema stahiki zake itambidi aende kushtaki klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwenye shirikisho la mpira duniani FIFA endapo hatalipwa stahiki zake. Hasa taratibu hizi ama habari hizi ambazo zimeweza kuwa zikivuma kutokea klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans na madai haya zimeweza kuamsha hisia mbalimbali hasa kwa mashabiki wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, ukizingatia kwamba walikuwa wanaamini kwamba uongozi chini ya Daktari Mshindo Msolla utaweza kutibu changamoto hizi ambazo zilikuwa zikiikabili klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans msimu uliopita. Na uongozi wa Daktari Mshindo Msolla umekuwa ukiwaaminisha wanachama wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kwamba matatizo na changamoto ambazo klabu hiyo ilikuwa inakumbana nazo msimu uliopita, msimu huu hazipo ama zimepunguzwa kwa kiasi kikubwa. Lakini madai haya sasa yaliyoibuka kwa wachezaji pamoja na kocha huyo wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga unaleta mchanganyiko kwa wanachama na wapenzi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hivyo wanachama wengi ambao wameweza kujiorganize kupitia magrupu ya WhatsApp, kama jinsi ambavyo tunajua, uongozi wa Daktari Mshindo Msolla uliweza kuanzisha effort ya kutengeneza magrupu ya WhatsApp kwa ajili ya kuweza kuchangisha wanachama wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, na kila grupu ambalo lilikuwa likisajiliwa na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans walikuwa wakilipa takriban shilingi 150,000 ili waweze kusajiliwa kama grupu rasmi la klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo kuna magrupu mengi ambayo yaliweza kutengenezwa nchi nzima kwa lengo la kuweza kuichangia klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Hasa magrupu hayo hayo ambayo yalitengenezwa chini ya uongozi huu yameweza kuandika ama kutengeneza waraka kuweza kuelekea kwa uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, hasa na kusomea waraka ambao umeweza kuandikwa na magrupu hayo. Kwa muktasari kabisa, waraka huo umeandika: ujumbe huu uwafikie viongozi wote wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Tukiwa kama wanachama, wapenzi, mashabiki na wanazi wa klabu ya soka ya Yanga, tunaomba ujumbe huu uwafikie huko mlipo na tunaomba mrejesho haraka iwezekanavyo. Tunataka tusomewe mapato na matumizi yanayopatikana kwenye klabu yetu. Namba 2, tunaomba mkutano mkuu wa dharura uweze kuitishwa. Tatu, ni kwa nini wameshindwa kulipa mishahara ya wachezaji kwa takribani miezi mitatu. Nne, watuambie ni kwa nini wanashindwa kuwatibu wachezaji wetu waliopata majeruhi wakati wanaitumikia klabu yetu. Tano, wajibu wao kama viongozi wa klabu ni upi? Sita, watuambie faida ya kuwa na msemaji wa klabu na afisa habari wa klabu kuna tija gani? Je, kazi hizi mbili haziwezi kufanywa na mtu mmoja na faida ikapatikana? Saba, hizi kamati zilizoundwa zina tija gani na klabu ya Yanga? Nane, tunataka wale viongozi waliobuni mkakati wa kusajili magrupu ya WhatsApp kwa kiwango cha shilingi 150,000 kila grupu, watuambie fedha hizo za usajili zimetumika kwa milengo gani, na kwa sababu mpaka hivi sasa takriban magrupu 199 yameshaweza kusajiliwa. Tisa, waliobuni mkakati huo wa kusajili magrupu walichangisha kila grupu lililosajiliwa kutoa shilingi 50,000, ambapo ukizidisha na magrupu 199, magrupu 199 kwa madhumuni ya kutembelea vituo vya watoto yatima. Hizo fedha ninajua bado hazijatumika. Je, zipo? Kama zipo, zipo kwenye akaunti gani ama zinatumika kwa mlengo gani?
Waraka huo wa wanachama na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga umeweza kuishia hapo, wakitaka uongozi chini ya Daktari Mshindo Msolla waweze kutoa majibu kuhusiana na waraka huo waliweza kuandika. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho wanachama na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga wameona wamezidiwa ama wameona wa consult uongozi kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kupewa majibu ya maswali yao ambayo ni mengi kuhusiana na masuala haya ya wachezaji kuweza kushindwa kulipwa mishahara ndani ya kikosi. Lakini pia kama tunavyofahamu kuna wachezaji ambao wameweza kuumia na wakaweza kutolewa ndani ya kikosi, kama mtu kama Maybin Kalengo ambaye aliweza kuvunjika mguu na akaweza kurudishwa kule kwao nchini Zambia ili akaweze kujitibia. Kwa hiyo wanachama na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga wameweza kujiorganize ili waweze kutafuta majibu kwa umoja wao, kama umoja ambao ulitumika kuweza kuunda magrupu ya WhatsApp ambayo yamefikia takriban magrupu 199 katika WhatsApp mtandao huu, na wakaweza kulipa shilingi 150,000 za usajili, lakini pia walikuwa wanaweza kuchangisha takriban shilingi 50,000 kwa ajili ya kuichangia klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo wote hawa kwa umoja wao wameweza kuandika waraka huu ambao unatakiwa umfikie mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Daktari Mshindo Msolla ili kwa pamoja waweze kutoa majibu yao kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo zinaendelea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga Afrika. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho nimeona nikusogezee wewe, na nafikiri na wewe utaniachia comment yako hapo chini kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea katika kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Wanachama wengi, mashabiki wengi wa Yanga wamehuzunishwa sana na taarifa hizi ambazo zimekuwa zinazagaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia kuna taarifa za kuweza kusajiliwa beki mpya kutoka pale Rwanda, lakini hizo bado hazijawa taarifa nzuri kutokana na taarifa hizi kuweza kupik sana kwenye vichwa vya wanayanga. Lakini mwisho na kuacha na comment ya Edo Kumwembe ambaye yeye ameweza kuandika caption kwenye ukurasa wa Instagram akisema timu ya wananchi, wawekezaji wananchi, vipi mambo yanaendeleaje huko? Kisha akaongeza, utasikia oh, hata Madrid na Barcelona zinaongozwa na wanachama, lakini wala hawaelewi zinaongozwaje, kwa kudanganya tu. Wewe unafikiri Perez ni kama Msolla?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.